Pia hatuna raha leo vile, lakini hata waisi hata tujaribu. Tunajaribu kutafuta nguvu. Silivi, mbona umenyamaza hivi leo?
Niongezee chai moto hapo.
Chai ndio moto.
Sio chai ndio moto.
Ama unataka unaongezea kwa chai ama unataka namna gani?
Ile mambo imefanyika hapa Kenya ndio moto. Unajua yani ati mtoto wa mtu, mtoto wa binadamu hana utu kabisa. Ameamua sasa, by the way, niwekee chai, unajua we are one.
Tuko pamoja, tuko pamoja.
Jaza tu chai. Chai ya we are one ifai kufika hapa wewe.
Sasa unajua
Chai ya we are one hapo.
unapaswa kulipa, wacha kuongea mbaya hivyo.
Hiyo sasa haina shida.
Yes.
Yaani watu hawana huruma kabisa. Mtoto wa mtu, and I'm passing my condolence to the family, to the friends, to those who are affected by this. You know, nobody desires death, and
Forty.
the memories of those guys who lost their friends still live in us.
Sasa endelea kunywa chai, kunywanga chai, kunywanga chai. Sasa nilikuwa nakwambia hata mimi sijafurahishwa.
Unajua,
Hatuwezi kuumia hivi, yani mtu anakuja anatuchokoza na hakuna kitu tumemfanyia. Sio vizuri.
Lakini unajua kitu moja, at least we had heroes.
Heroes.
Kenyans, we have heroes.
Kabisa.
Unajua wewe unadhaningi heroes ni kutoa chai moto kwa hiyo sufuria peke yake?
Tuko na heroes. Wacha kuongea mbaya. Yati wacha kuongea mbaya.
Being a hero si kutoa sufuria, ni kuingia wakati wa Kenya wanakuhitaji. When they need you. Hapo hivyo ni wakati tumbo inakuhitaji.
Wacha kuongea mbaya. Lakini hata waisi, unaona kama huyu kijana wa Hachi. Hachi.
At that guy, huyo mwenye baba yake alikuwa defense minister.
Huyu jamaa. Na sio polisi, sio polisi.
Like father, like father, like son.
Alikuwa mchumbe. Like sana.
Kwa hivyo unataka kumaanisha pia baba yako anapikanga chai?
Wacha kuongea mbaya.
Nilikwambia hii kazi
Baba yangu wako katika hii shughuli yetu wewe.
unafanya ni ya wanawake hii.
Wacha kuongea mbaya. Sasa wewe ulipata hero gani? Kwa sababu mimi niko na Hachi. Huyo ndio hero kwangu.
My heroes are all Kenyans wenye walitoka out there.
Wote.
You know, it's not si about si unajua si lazima si wote tukue jeshi, but hizo ma message zenye watu walikuwa wanaandika za condolence. For example, mtu kama wewe ulifanya nini?
Mimi nilipika chai nikapeleka huko.
Chai.
Nikapatia bachesi, hata sijai kuona uniform ya chesi na kuanga hivi. Nilipoona kabisa nikawasalimia. Nikajua kumbe hawa jamaa wanafanyanga kazi ngumu.
Hata mimi si nilitoa damu.
Watoe tamu wewe. Utolewe wakirutisa ama wakitoa namna gani? Ulitolewa wapi tamu?
Nilitolewa damu kweli.
Kwa kichwa. Wewe hata wakitaka kutoa alafu utawatoe kwa mguu. Uko na tamu gani? Wacha kututanganya hapa, hakuna wewe.
Najua nilikutana huko na huyu jamaa wa Red Cross, Abbas Gulet.
Abasi kuleti huyo namjua.
Is another hero. Anaitwa Abbas.
Abasi.
Abbas Gulet.
Abasi kuleti. Unasikia ba Kenya bako kazini.
Unajua at some point hata nilikuwa nadhani, kitambo nilikuwa nafikirianga Red Cross ni Legio Maria
Ati?
kwa sababu ya hiyo msalaba.
Wewe.
Lakini at least hiyo siku niliona difference.
Inaonekana unavuta siku hizi yenye sori. Hauko sawa, uko peke yako, uko na kitu.
We are one, siko peke yangu.
We are one. Wenyewe tuko pamoja sana. Tuko pamoja.
Saizi wa Kenya we are one very mpaka huko kwa kudonate damu niliona mpaka Kidero.
Kidero, Babo Sonko.
Yaani saizi kuna Mkenya ako na damu ya Kidero. Kuna Mkenya saizi huku nje ako na damu ya Sonko.
Imagine. Sasa nilikuwa na imagine umepewa
Unajua damu ya
tamu ya Kidero ama ya Sonko. Sana sana ya Sonko. Wewe ni tajiri.
ukipewa damu ya Sonko ni tajiri.
Ama huyu British Commissioner walitoa tamu.
The British Ambassador of Britain alitoa damu. Na hiyo damu unajua iliendea nani? Njoro anakaa hapa Githurai.
Aya.
We,
Hata yeye alikuwa huko ndani.
si saizi anatuongelesha kizungu. Tangu apatiwe damu ya mzungu. Anatuongelesha kizungu ako zile za yes, you know, you don't know me, I'm Jologe, and what is flowing in my body is the blood of a Mudhogo.
Ade. Wewe nyamaza, nyamaza, unajua nakuona. Sasa nilikuwa nafikiria hivi, Kuna hii namba ya M-Pesa imetolewa. Wewe umetoa M-Pesa kwanza?
Hujatoa ya sema ukweli hujatoa. Venye unaonekana hujatoa hiyo pesa. Haja, wacha tuambie watu. Wewe, hii tabia ya kukula pesa si ya rambirambi muachane nazo kwa sababu mimi sijafurahia. Unasikia Safaricom ametoa namba yao na wao wanatoa yako. Hiyo ni kuiba pesa ya rambirambi. Hapa niache silipi.
Hiyo unajua kuna watu wako rada hii Kenya. Unatoa original, Waiganjo inafuata.
Waiganjo.
Na sia unajua kuna wenye walikuwa wanaiba hivyo na kuna saa wenye mpaka wanaibia watu wa familia.
Watu wa familia.
Mimi nimepigiwa simu na anko yangu anaitwa Ndongo. Ananipigia ni kama ako kwa shida. Ambia, "Aro Sleepy, niko kwa shida, unaweza nitumia pesa?" Nikamwambia, "Uko wapi anko?" Ati niko huku ndani kwa mimi ni hostage.
Hostage.
Nikamuuliza, sasa unataka nikusaidieje? Unaona ni nini inafanyika huko ndani? Ananiambia huku hivi kitu naona tu, naona nini green, sijui ni M-Pesa ama sijui ni nini. Unaweza nitumia 250 nipigie mtu wa nduthi akuje anitoe huku ndani.
Wewe huyo ndio angu yako, hapo ndio bakora.
Ati nimtumie 250 mtu wa nduthi akuje huko ndani.
Hata mimi unaona Nyabuto. Nyabuto juzi ametanganya bibi, amepotea siku 3. Ameonekana jana, kuulizwa ati alikuwa wapi, ati hata yeye alikuwa hostage Kisii.
Kisii hostage.
Hostage nashindwa hata kwani walikuwa Kisii hata huko hostage.
Ndio maana nakwambia unafaa uende uambie unaitwa Nyabuto.
Nyabuto.
Kuna tofauti ya hostage na hostel.
Hostage.
Kuna tofauti.
Sasa yeye alikuwa hostage.
Yeye alikuwa kwa hostel anadhani.
Oh.
Mlimtumia pesa?
Watu ametafutwa mpaka mochari. Ametafutwa mochari, wametoka wamekuja CBT, wamemtafuta hakupatikana, amejileta peke yake.
Liona mpaka ile kitu ilichekesha ni kuna Mkenya alikuwa hapo. Alikuwa, unajua tulikuwa tunatoa damu huko Uhuru Park. Nikakutana na best yangu wa high school.
High school.
Anaitwa Waswa. Waswa amekuja hapo mpaka anasema ati Sleepy zako siku hizi tunakuonanga kwa TV. Nikaambia Nikamuuliza umekuja hapa kufanya nini? Akaniambia nimekuja lunch.
Lunch.
Nikamuuliza lunch huku hivi na sote wanatoa damu. Akaniambia unatoa damu unapewa soda na mkate.
Hiyo ni tabia mbaya. Hiyo ni tabia mbaya.
Ati Nairobi ni uchanja.
Mtu anatolewa damu mara mbili, akuye soda na mkate mara mbili. Hiyo ni tabia mbaya.
Na hiyo ni kitu yenye wewe unaweza fanya.
Vakatasi waambie waache.
Hakuna kutoa damu kwa sababu ya njaa. Toa damu kwa sababu unataka kusaidia.
Very nice, very nice. Watu wakuwe wana roho ya kusaidia, sio ya kukula.
Ujue ukikuwa na roho ya kukula, hii mambo ya we are one.
Ati
Fika we are one.
we are one.
Kama for example, unafaa kuwa unanijazia chai because we are one. Jaza, choma chai, choma chai.
Nimekuambia hii chai ya leo ukikunywa tafadhali, ile pesa na ungelipa, fanya hivi, sikuchomi chai. Hiyo pesa hata wewe patia Wakenya wenye wako na sita.
Unajua we are one mpaka saizi watu wanatumia hiyo we are one vibaya. Juzi kuna jamaa, okay. Mimi landlord wangu alikuja juzi. Unajua sijamlipa last month. Anaishingi akikuja. Saa juzi alikuja nikamwambia landlord, we are one.
Bwana.
Landlord, we are one.
Hiyo hata wewe umeanza kukosa adabu.
Sisi ni watu moja. Yes, sikatai ulijenga hii nyumba ni yako, lakini we are one, we are Kenyans.
Sasa ndio silipishwe.
Si nyumba iko Kenya, ati?
Ndio silipishwe. Uko na tabia mbaya sana wewe. Na nikwambia vitu venye unapenda vitu vya bure sio mzuri.
We are one.
Nitakusema kwa Sofia. Nitakusema kwa Sofia, nyumba hutaki kulipa.
Usiambie Sofia hiyo.
Sasa tuelewane hivi, nyumba endo ulipe. Wacha kuchukua advantage. Ati juu saizi tuko na sita, nyinyi mwengine mnachukua advantage ya kufanya vitu ya bure.
Uliona mpaka ma eyewitness walikuwa huko.
Hiyo tabia mtakuacha. I witness.
Eyewitness.
Ule jamaa alinifurahisha ni ule alisema ataingia hapo kwa nyumba na mawe.
Ataingia huko ndani na mawe.
Aenda kupigana kwa watu na mawe.
Hiyo ndo that's my hero. That's my hero.
Huyo ndio hero wako.
Aingie huko ndani na mawe. Huyo lazima ni fan wa Gor Mahia.
Venye hata mimi niliangalia mtu ako na bunduki wewe yange kumpiga na mawe.
Sema unajua alikuwa anaangalia, aliambiwa sijui Al-Shabaab wako sijui 15. Akajiuliza, Omera yawa. Sisi ni watu tunatoanga watu wa FC Leopards wakiwa wengi. Watu 15 itatusinda. Wacha tuingie huko ndani na mawe.
Enyewe. Hiyo ndio kwa Kisungu wanaita vision.
Naitwa Vision.
Vision. Kila mtu alitaka kukuwa hero.
Na hata lakini kaya tuko na heroes wengi.
Mpaka eyewitness.
Wana witness.
Uliona my witness?
Wako wengi, wako wengi. Hata huyo
For example, kuna eyewitness mmoja alinichekesha. Okay. It's not a laughing matter lakini alinichekesha.
Alikuchekesha.
Ati for example, mimi ni yeye, wewe ni mtu wa media.
Mimi ni journalist.
Kuja unaniuliza swali.
Sasa unaitwa nani?
Kwa majina najulikana kama Kirago. Na mimi nilikuwa hapa ikitendeka.
Hebu tuelezee venye hapo ndani ilikuwa.
Kwanza kabla sijakuelezea, ningependa kujua wewe unafanya na media gani?
Hii ni local station hii hapa karibu.
Hii ni Roko. Itakuwa ni gumu mimi kukueleza kwa manake kale ka kitu nimeona huko ndani tuliona tukiwa watu wawili, mimi na Junge, na Junge ameenda nyumbani. Kwa hivyo inabaki ni mimi peke yangu ndio naweza kuambia, na hiyo kitu ambayo niliona huko ndani ni kitu ambayo nimepanga kuambia international media peke yake, lakini ukitoa 2000 nitakuambia for free.
Sasa ilikuwa ni biashara, hata hakukuwa witness.
Hata hakuwa ameona kitu. Ni biashara.
Hiyo kitu.
Ni kama mpaka kulikuwa mpaka na eyewitness wa moshi. Hiyo moshi yenye ilitoka.
Ati lakini wacha nikuulize, mattress kumbe naweza angusa koroba.
Ewe.
Mattress inaangusa koroba kabisa, inaanguka.
Hata sio mattress iliangusha, hiyo moshi.
Mos.
Unajua gorofa inaogopa mattress.
Sasa siku hizi mpaka waisi
Gorofa ina mi mpaka hata nikienda kulala karibu nimwagie mattress maji juu nalala, mimi nalalanga first floor.
inaangusa floor tatu.
Mattress ni mbaya.
Mattress, mattress.
We, mattress.
Ndio hata baisi watakuja na criteria sasa.
Usiyecheza na mattress. Waizi.
Baisi watakuwa wanakuja na mattress.
Saizi mwizi anakuja akwambia ati fungua ati tuko na bunduki. Fungua tuko na mattress. Tutaingiza huko ndani mattress uone hiyo nyumba kwanza waikuja hapa hivi Bangla kwa hiyo hoteli yako.
Wacha kuongea mbaya.
Hapa hata hawezi kuja na mattress, wanakuja na pillow.
Wacha kuongea mbaya. Nitakufukuza ukwende.
Sawa. Sawa sawa.
Hebu malizanga chai yako.
Sawa.
Sasa wacha mimi nitume message nyumbani kwa wale wamepata msiba. Yes.
Tuma na ujue ukinitia pesa anakuja hapa na choma hapa pillow.
Wewe.
Uone ikianguka chini saa hii.
Unajua Kenya kuna heroes, nitaita heroes wa kutoa nje. Sasa kwa watu wa nyumbani wale mmepata sita, tuko pamoja, msiumie roho tafadhali. Chikaze, chikaze, chikaze. Kwa wale mmestuka, msistuke sana. Maisha tafadhali wacha iendelee. Na wale mko hospitali tafadhali mpone haraka. Hata wewe toa rambirambi yako.
Kwa wale ambao wanaumia wa Kenya, tuzidi kushikana. We are still one. We are one people, we are one country, and for those who are affected, we're saying that we are together in this and pamoja.
Haya. So sasa ambia hivi Sofia. Tunahuzunika pamoja. Ambia Sofia.
Sofia, tunahuzunika pamoja. Na Sofia, nilikuambia mimi ukiniona kwa hiyo hoteli sio shida imenileta hapa.
Ni nini imekuleta?
Camouflage.
So
Kujificha. Niko undercover hapa hivi kwa hiyo hoteli.
Wacha uongo. Sofia, huyu jamaa hata teni ako nayo sijui ukikuja na yeye wewe ndio utalipa hiyo teni. Jamaa mgumu sana hata sijui kama. Lakini Sofia, tuko pamoja. Sisi tunapendana, sisi ni Wakenya.
We are one.
We are one.
We are one.
One, we are one.
Yes, we are one.
Tuko pamoja.